Lazima tufike mahali zao la pamba lianze kujitegemea. Umenielewa? Lakini haya mambo ya kutaka kuwa control, sisi serikali tutahakikisha viuatilifu vinavyoingia kwenda mikononi mwa wakulima ni viuatilifu bora, vinapatikana kwa bei competitive, rahisi. Mbegu inayoenda kwa mkulima inapatikana mbegu bora na inaweza affordable, inayoweza kununuliwa na mkulima kwa bei competitive. Sijui tumeelewana jamani? Haya ndio yatakuwa majukumu ya serikali. Hizi monopoly right tunazojitengenezea ndio msingi wa rushwa na gharama kubwa ya sekta. Kwa hiyo haya huko mbele tunakokwenda, mwaka huu tutaendelea na utaratibu tulionao, lakini tutatengeneza utaratibu. Sisi kama serikali tutahakikisha mbegu bora zinapatikana. Tutatengeneza utaratibu wa kuwa na taasisi ambayo taasisi tunayo ya ASA inayosambaza mbegu, lakini mbegu zitaletwa na private sector, watazalisha mbegu approved na serikali ili mkulima aweze kupata mbegu bora. Na tumesema kwamba bei ya mbegu safari hii haitofanya nini? Kwa sababu kuna proposal mbegu iuzwe 1000, 1100, hatutokwenda huko. Mkulima wa pamba safari hii kaumia sana. Sawa jamani? Mbegu itakuwa kati ya shilingi 600, 650. Na nadhani mwaka jana ndio ilikuwa bei hiyo hiyo. Kwa hiyo hatutoongeza bei ya mbegu zaidi ya bei ya mwaka jana. Mfumo huu tukifanikisha wa bulk procurement safari hii utatupunguzia gharama ya viuatilifu kwa karibia 20% mpaka 30% kwa mkulima. Kwa hiyo gharama zake za uzalishaji zitafanya nini? Zitashuka. Na kwa nini tunataka kufanya hizi effort? Sisi serikali tunatakiwa kuongeza nguvu kwenye uzalishaji pa eka, na nimewaambia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, ni lazima kilimo cha kutumia kamba kitumike ili tuongeze yield pa eka. Angalau tuanze kulima miche 15,000 mpaka 20,000 katika eneo la eka moja kutoka miche 7,000 ambayo imekuwa ni wastani wa sasa hivi. Tukiimprove uzalishaji pa eka, tukaleta mbegu kwa bora kwa wakati, tukapunguza gharama za viuatilifu na input, hatuna sababu ya serikali kuingilia swala la bei. Na sisi tunadhamiria kwamba hatutoingilia bei, tutaruhusu soko lisimamie bei, na sisi kama serikali tutahakikisha tu maslahi ya mkulima yanalindwa. Bas. Sijui tumeelewana jamani? Na kwa nini nimesema kwamba tuwe tuna vikao vitatu katika msimu wa uzalishaji? Ili kikao hiki cha awali tunajiwekea malengo. Wakati wa kilimo kinaendelea tunafanya evaluation, na wakati wa uvunaji tunakuja kusimamia yale tuliyokubaliana. Sio sahihi pamba eti tuna kikao kimoja tu kwa sababu sheria ya bodi ndio imesema, na huwa tunakutana kupanga bei. Nyinyi hamjashirikiana kwenye uzalishaji, hamjatimiza wajibu wenu kutafuta soko, hamjafanya nini, alafu mnakuja kutangaza bei. Ni unfair kwa mkulima. Kwa hiyo hatutorudia hayo. Tutahakikisha wafanyabiashara wanatimiza wajibu wao, sisi serikali tunatimiza wajibu wetu, na mkulima anatimiza wajibu wake. Tunakutana sokoni. Tunakutana wapi? Basi. Hii Tanzania ya viwanda, kama hatujaamua kubadilisha mindset, atabaki anaimba Rais Magufuli peke yake. Yaani lazima sisi tuanze kubadilika. Na tutaendelea kusema kilimo ni uti wa mgongo wakati watu wanaendelea kuhama kwenye sekta ya kilimo. Wanaenda wapi? Wanaenda kuwa machinga. Ni hatari kujenga taifa ambalo lina machinga wengi, kwa sababu hawa watu hawako kwenye production. Sasa ili tu retain watu katika sekta ya kilimo, ni lazima sisi kama wizara tubadilike na nyinyi watendaji wa serikali mbadilike. Na mimi nitumie nafasi hii kupitia hapa Shinyanga kuwaomba matrafiki wote, kuwaomba TANROADS, acheni kukamata magari ya pamba yanayosafirisha pamba kipindi hiki cha mvua, kwa sababu tuko kwenye crisis, tunataka kuondoa pamba zote zilizoko kwa wakulima. Na ma-DC, na waombeni sana kule kwenye wilaya zenu, mfacilitate hili.
Nitakukabidhi ndugu RC kitu kinaitwa call sheet. Call sheet hii ni document ambayo tunataka kila afisa ugani, na nimemwambia Crop Development Department wawaambie watu wa Ukiliguru lazima wapite katika halmashauri za ukanda huu wa pamba wote kwa ajili ya kutoa training kwa maafisa kilimo katika halmashauri level. Na kwa kuwa hatuna maafisa kilimo katika kila kata, tuna watendaji wa kata na wenyewe wahusishwe katika hiyo training, watendaji wa vijiji wahusishwe katika hiyo training, ili pamoja na majukumu yao ya kitendaji also wakashiriki kwenye swala la kilimo, kuhamasisha, kushauri na kusaidia shughuli za kilimo katika grassroots level. Tumesema kwamba katika kila halmashauri ya wilaya, watu wa bodi ya pamba wako hapa, kila halmashauri kuwe na eneo moja ambalo tutafanya kilimo, shamba liwe hili moja ambalo litasimamiwa na halmashauri na watu wa bodi ya pamba, na kama kutahitajika utaalamu kutoka Ukiliguru uletwe, ili yale tunayoyahubiri kwenye makaratasi kuwaambia wakulima, bwana, ukipanda pamba ambayo delinted utapata matokeo haya, ukipanda pamba ambayo yenye manyoa utapata matokeo haya, ukipanda hiki yatatokea matokeo haya. Kwa hiyo lile shamba linakuwepo moja, ili wakulima wetu iwe ni proper classroom waweze kuona. Na nimewaambia watu wa bodi, na ningependa kupitia kwako mkuu wa mkoa uagize wakurugenzi wa halmashauri kwamba hili sio shamba la mkulima, ni eneo kila halmashauri itafute ndani ya halmashauri yake wa practice hichi kitu ambacho tunakihubiri madarasani, kuambia wakulima mbinu bora na nini. Tukija kwenye manane nane huwa tunaonyeshana hivi vitu, lakini kwenye practice huku chini kwenye halmashauri zetu hivi vitu havipo. Na hii call sheet, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, takuachia, takukabidhi ili kila wewe utawakabidhi katika kila halmashauri. Hii document kila afisa kilimo na mtendaji wa kata ni document ambayo atakuwa nayo kule kama document yake ya kufanyia kazi, angalau kwa siku katika kata waweze kutembelea wakulima hao.